Ni kushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Hii ni Morning Trumpet na asante. Karibu tena katika sehemu nyingine, na nilikudokeza mapema kwamba kumbuka weekend haikuwa ya mapumziko kwa jiji la Dar es Salaam na kule Siha kwa sababu ya kazi, shughuli kubwa kabisa ya uchaguzi mdogo uliofanyika na mambo mengi yamejitokeza, na tukaahidi kwamba tutayaangalia yaliyojiri katika jicho la kiuchambuzi. Tunajifunza nini kwa mambo tofauti tofauti yaliyojitokeza. Hapa studio naye Dr. Benson Bana, huyu ni mwenyekiti wa TEMCO. TEMCO ni taasisi ambayo inashughulika na masuala ya utazamaji wa uchaguzi. Karibu sana. Lakini pia mhadhiri Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Dr. Braves Kayoza, karibu sana.
Asante sana Faraja.
Ulikuwa pia ukifuatilia sana masuala ya uchaguzi kama interest yako. Nakumbuka tumekuwa tukiangazia masuala ya Kenya na katika uchaguzi mdogo pia jicho lako limekuwepo.
Ndio kabisa.
Karibu sana kushiriki nasi katika Morning Trumpet.
Asante sana.
Nianze na Dr. Bana. Dr. Bana, taasisi yako haikufanya kazi ya utazamaji wa uchaguzi huu. Hii dhana ya utazamaji unaitazama vipi na kwa nini hamkushiriki?
Yeah. Kutoshiriki kwetu naweza nikasema kwa ufupi ni rasilimali. Kuweza kufuatilia au kutazama mchakato mzima wa uchaguzi kuna matumizi makubwa sana ya fedha, na naweza nikasema hatukuweza kuwa na timu ya kufanya hivyo, lakini sisi moja moja
Si kwa sababu ni mdogo, mchaguzi mdogo.
hapana, una umuhimu wake. Na taasisi yetu nyingine REDET tuna utaratibu wa kufanya utafiti wa kisayansi wa chaguzi za namna hii, hasa hizi chaguzi ndogo za marudio. Lakini sisi kama wanafunzi wa kudumu wa sayansi ya siasa pamoja na chaguzi, hili vile vile lilikuwa darasa letu la kujifunza siasa za Tanzania zinakwendaje, na hasa hasa chaguzi hizi ndogo ambazo zimefanyika katika mazingira ambayo hatukuzoea.
Kwa kuwa hamkushiriki moja kwa moja, mlipata nafasi ya darasa lenu kuwasaidia kujifunza?
Oh, sana sana. Nyie wenyewe wana habari, mnatupa habari tu ya kutosha tu. Tunazungumza na wadau wetu wa kawaida, tunafuatilia kwenye vyombo vya habari, kwenye mikutano ya kampeni, lakini hatukuwa tumepata ithibati na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuwa watazamaji wa uchaguzi mdogo. Na hatukuwa na mpango huo. Ndio.
Labda tubakie hapo kabla sijampa nafasi Braves. Katika huo mchakato wa kujifunza, mmejifunza nini?
Tumejifunza kwamba hizi chaguzi ndogo hasa hizi za bunge la 11, maana chaguzi hizi ndogo zimekuwepo, sio hizi tu. Ukiweka mlolongo wa chaguzi zetu Tanzania, unaweza kusema bunge la 6 tulikuwa na chaguzi ndogo hizi za marudio 5. Bunge la 7 chaguzi 20, bunge la 8 chaguzi 19, bunge la 10 chaguzi ndogo 5, na zote zina mshawasha wake. Chaguzi ambayo mgombea anatenguliwa kwa mfano na mahakama kuu, lakini haimfutii haki yake ya kushiriki tena kwenye uchaguzi, hizo zinakuwa kidogo na hamasa kubwa. Utakumbuka ushindani ilikuwa Kigoma mwaka 1994 95 wakati wa Wardi Kaburu na Premji, ulikuwa uchaguzi mkubwa una mvuto aina yake. Utakumbuka Waigunga mwaka Igunga ilikuwa mwaka 2011, ndio tarehe 2 Januari, ulikuwa uchaguzi wa aina yake kwa sababu ya mazingira yenyewe, na wa Bukoba vijijini wakati fulani nao ulikuwa uchaguzi mdogo, na wa Arumeru Mashariki hizo zilikuwa chaguzi zina mvuto wa pekee.
2011.
Sasa hizi za mwaka huu za bunge la 11, hasa hasa hizi mbili hizi, ukiachilia ule ambao chama kikubwa cha upinzani hakikushiriki, kwa maana ya Siha na Kinondoni, zilikuwa ni za aina yake.
Kwa maana ya Siha na Kinondoni.
Na katika muono, katika tasnia ya siasa umetufundisha mengi. Hawa ni wagombea waliokuwa wamesimamishwa na vyama vyao, wamejiuzuru ubunge, jambo ambalo sio la kawaida katika siasa za Tanzania. Ubunge ni sehemu nono, ni eneo lenye hadhi, lakini watu wanaamua kwa hiari yao wenyewe, wanajiuzuru, alafu sasa chama walichojiunga nacho kinawateua wagombee vile vile kwa tiketi ya chama chao katika uchaguzi mdogo.
Kama kampa tena kampa tena.
Hiyo ilikuwa ina mvuto wa aina yake. Lakini vile vile Imetufundisha hapo, ukiangalia matokeo yalivyojitokeza, je, Watanzania tunapigia kura mgombea au tunapigia kura sera ya chama? Na unasikia wanavyojinadi, wanatanguliza sera, itikadi ya chama au wanatanguliza sifa binafsi za mgombea. Na sisi kama wadau wa siasa hilo linatupa tabu, kwa sababu utaona hata wapiga kura wanajitokeza kumpigia kura mgombea, wanamsikiliza mgombea, hata wanaonadi, viongozi wa vyama wanaonadi, wananadi mgombea kwa sifa zake binafsi, sio ilani, sio itikadi, sio mipango ya chama. Sasa hiyo inanipa tabu sana. Tuna hivi vyama vyetu vitakuwa lini kuwa taasisi? Vitakuwa lini kuwa vyama vyenye itikadi, vyama vyenye ilani inayohusika? Kwa hiyo inatufundisha kwamba vyama vya siasa katika kupigania viti, kujiongezea nguvu kidogo, lazima viwekeze zaidi katika kuandaa wagombea wanaochagulika.
Nikushukuru sana. Yako mengi ambayo tutayafahamu kupitia uchambuzi huu. Dr. Braves, kabla hujaenda kwenye na wewe umejifunza nini au umeona nini, hebu tuchukue kidogo katika hili ambalo limesema Dr. Bana la sifa za mgombea ama sera kwa jicho lako.
Asante Faraja. Nafikiri ni swali muhimu, lakini ili nadhani lipate umuhimu sana tuende kwenye majukumu ya hawa wanaochaguliwa. Kwa sababu kitu nadhani tofauti sana katika uchaguzi huu ambacho kimeibuka ni nadhani ni kuanza kufikiria upya kama kweli watu ambao wanajitokeza, hao ambao wanasemwa kwenda kufanya kazi za ubunge, wanafahamu kazi za mbunge na kazi za bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu hoja tofauti zilizotolewa kwa mfano na hao waliotoka vyama fulani kwenda vyama vingine, kama ndiyo hoja ya msingi ya kwamba wanaweza kufanya kazi zao bungeni. Hili ni swali nadhani ambalo linapaswa kujibika vizuri sana. Na ni kwa maoni yangu ni kwamba tunaweza kujadili zaidi, lakini sidhani kama kazi ya mbunge pale ambapo uchaguzi mkuu unakuwa hasa umepita inaweza ikatafsirika kwamba inaweza ikatekelezwa barabara kama wewe ni mfuasi ama kama wewe unatokea chama kinachotawala ama chama ambacho kiko upande wa pili, kwa sababu tayari wewe ni mbunge. Kazi za mbunge zinaweza kufanyika barabara kabisa ukiwa ndani ya chama kinachotawala ama ukiwa nje ya chama ambacho kitawala. Kwa maana hiyo, tunapokuja kwenye chaguzi za aina hii, hoja ikawa chama ama mtu kwa mazingira hayo, na ikafutwa dhana kabisa ya majukumu yake ya msingi. Nafikiri hii inakuwa ni trend tofauti. Nadhani mwalimu pia atusaidia zaidi kwenye jambo hilo, lakini tutapaswa kujiuliza maswali mengi. La pili, Faraja, nafikiri kwa muktadha wa haya mambo ambayo yametokea, kabla sijaenda mbali zaidi, mimi nitapenda kujadili mambo haya kwa kuangalia maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza, kwa sababu ya mazingira, ukweli una tabia mbaya ya kuchukua upande. Kwa hiyo katika mijadala, ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii, ukijaribu kuangalia magazeti, ukiangalia vinavyoendelea, kuna hilo, na nadhani tutapaswa kuliangalia. Sehemu ya pili, tutapaswa kuangalia matendo badala ya kuangalia nani ametenda, kwa sababu hivi vinatafsiri vizuri na vinatoa maana pana ya demokrasia halisi katika maendeleo ya watu. Na la tatu, kwa sababu kwa muktadha wa sisi ambao tuko hapa na mwalimu kwa mfano amekuwa na uzoefu mkubwa kwenye mambo haya, ni kuhusu miko na maadili makubwa sana ya public intellectuals, ya wataaluma wa umma, kwamba mambo yanapokuwa yanatokea katika mazingira ya aina hiyo, nini hasa kinapaswa kuwa kinakwenda mbele. Kwa kuanzia pale, nafikiri Faraja, maoni yangu ni kwamba kitovu kikubwa ni wajibu wa mbunge katika bunge la Jamhuri ya Muungano dhidi ya haya ambayo inakuwa inaendelea kama tulivyoyaona.
Nikushukuru sana na umetusaidia kuainisha mambo ambayo bila shaka tunataka itakuwa ni vyema tuyatizame, na tukianza na hili la miiko na maadili ya kitaaluma, sio? Ulitaka kumaanisha nini?
Nitaka kusema jinsi ambavyo watu tumeona wakijadili, wakijaribu kuzungumza aina hii ya uchaguzi na umuhimu wa uchaguzi wenyewe. Kwa mfano mimi ukiniuliza ni kwamba nina mtazamo tofauti kidogo kwamba mara nyingi chaguzi za kati wakati mwingine zinatumiwa na vyama vyenyewe, na kuna hoja hapa Profesa Bana amejaribu kuibua kwamba Vyama vinaweza kutumia chaguzi ndogo ndogo kujitathmini na kujipima kama kweli vimekuwa taasisi na vinaelekea wapi katika uchaguzi mkuu unaokuja. Kwangu mimi nafikiri uchaguzi wa aina hii si kipimo hata kidogo cha kule tunakwenda, na nitasema ni kwa nini
Sio kipimo cha chama kujitathmini kama ni taasisi.
kujipima hata kidogo, kwa sababu ya mazingira ama kama kweli kina kumbuka mara tu baada ya uchaguzi, muda mchache baadaye kidogo, Rais John Magufuli kwa kweli alionyesha kuwa kiongozi mwenye uongozi, a leader with leadership.
Kwa nini?
Na akasema moja ya hoja ambazo alizitoa kwamba tupunguze hizi sarakasi za kisiasa ili tuweze kwenda kwenye masuala ya kimaendeleo. Wakati huo huo utaona baadaye kidogo likaibuka ili wimbi la watu, kwa sababu na Profesa mkubali hapo kwamba watu, uchaguzi huu umesababishwa na matukio tofauti ambayo hatukuzoea. Watu wakawa bize sana kutafuta mazingira ya kutupeleka au ya kwenda kwenye michakato ya kiuchaguzi ya kisiasa.
Ya kisiasa,
Kwa hiyo utasikia vyama vinavutana. Sisi viongozi wa vyama wanasema kwamba sisi tutamchomoa, tutawachomoa, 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 na wanasema sisi tutafanyaje? Katika mazingira haya mnalazimisha kwenda kwenye matukio ya kisiasa. Lakini kumbuka matukio hayo ambayo hayawapi wanasiasa, hayakuwa na fursa kwa wanasiasa na wananchi kushiriki kikamilifu katika michakato hiyo ya kisiasa. Watu hawafanyi, kwa mfano vyama vya siasa havifanyi mikutano hii tuliyoizoea ya hadhara. Kumekuwepo na watu kutofautiana sana pale mtu anapoonesha kuzungumzia masuala hayo ya kisiasa. Kwa hiyo inakuja tukio la mwezi mmoja, watu wote mnataka wachukue mambo yote ambayo wamelimbikiza muda wote yaje kutokea katika siku hiyo, amini mwezi huu mmoja au wiki kadhaa ambazo za uchaguzi. Madhara yake yanakuwa ni makubwa sana. Hautategemea chama kionyeshe sera, atakuwa profesa, hautategemea chama kijionyeshe kama taasisi, hauwezi kutegemea maswala, unategemea kuona viojo. Hautaona issues, utaona tissues.
Utaona issues, utaona tissues. Mwalimu Bana, unaliona hilo pia?
Mimi nafikiri mazingira ya chaguzi yanajulikana na vyama viingii hivi kichwa kichwa, ni mkakati, na ndio maana tuna vyama 22 hapa, lakini vilivyoweka wagombea Siha, nadhani Siha walikuwa ni vyama vinne tu. Kinondoni ndo
Ndio.
Siha vilikuwa vyama vinne,
Vine.
vinne, no, Kinondoni vingi
Kinondoni vitatu.
Kinondoni 12.
kidogo, 12.
12. Okay.
Havikupewa nafasi sana na vyombo vya habari.
Hawakupewa nafasi sana.
Lakini sasa chama cha siasa usiposhiriki kwenye uchaguzi, fursa yako ya kujulikana, kile unachokisimamia unaipunguza. Lakini hizi chaguzi, kwa mfano jiulize, hivi kwa nini chama kikuu cha upinzani kikubwa kama kilivyo Chadema hawakwenda kushiriki uchaguzi wa marudio Songea mjini? Hawakwenda kwa Nyalandu kule Singida Kaskazini? Hiyo inatufundisha nini? Na sababu walizozitoa ni kutoridhika na mfumo mzima wa usimamizi wa uchaguzi. Lakini mfumo ule ule uliotumika chaguzi zote, sheria yetu ya uchaguzi haijabadilishwa. Lakini kwa mara moja tu uchaguzi wa marudio wa Siha na Kinondoni wakasema wao wanaendelea. Sasa chama unapiga mahesabu, ni kama mwekezaji, hapa nitapata returns kwenye investment hii. Kwa hiyo walikuwa wanajua kwamba wao wanakubalika zaidi mijini na hasa hasa Dar es Salaam, ushahidi upo. Walikuwa wanajua kwamba wanakubalika zaidi kaskazini, ushahidi upo. Kwa hiyo wakajitokeza kuingia kwenye kinyang'anyiro hilo, lakini kwenye mazingira ya tahadhari sana. Ungekuwa unafuatilia kauli zao za viongozi wao wakuu, matamshi yao, vitendo vyao, ulikuwa unaona wanaingia kwa gia kubwa yenye matumaini. Lakini mazingira ya kisiasa, kwa mtu anayesoma mazingira ya kisiasa ya Tanzania yamebadilika sana tangu serikali hii ya awamu ya tano. Majibu yote, maswali yote, hoja zote ambazo zilikuwa zinatoka upinzani zenye mvuto kwa jamii, zenye kuifanya jamii ivutike zaidi, zilikuwa zinashughulikiwa vizuri kwa kasi na uwezo wa hali ya juu na serikali ya awamu ya tano. Waingereza wakasema hiyo ilikuwa ina preempt kisera, una cha kusema. Ukizungumzia ufisadi unashughulikiwa, ukizungumzia rushwa imeshughulikiwa, uzembe popote pale, uwajibikaji, maamuzi yanafanywa kwa wakati.
Umeshughulikia.
Kwa hiyo hilo nalo lilikuwa kidogo linawatia kiwewe. Alafu mlichagua wagombea CUF walikuwa na mgombea wao akashinda, Mheshimiwa Mtulia Kinondoni. Walikuwa na mgombea Siha wa Chadema, Dr. Mollel kashinda vizuri tu. Lakini hawa sio, huwezi ukasema hawa, sitaki kutumia neno baya, lakini hawa ni watu muhimu, ni viongozi mmewateua, mmewatafakari, wanakubalika ndani ya chama chenu, lakini kwa kipindi kifupi tu wanaamua kuondoka kwa hiari yao wenyewe. Na uwezo ukasema mimi siamini kwenye hii dhana ya wanarubuniwa, sijui wanaongwa, hizi no, watu wanapima. Watu wanapima. Mimi ni mbunge, ninayo fursa ya kuonyesha umahiri wangu, ninaipata nikiwa ndani ya chama hiki.
Kwa hiyo Dokta, haikukushangaza kuona mtu ametoka kwenye chama akajiuzuru?
No, ni hiari yake, ni hiari yake, na ndio demokrasia yenyewe, ni hiari yake. Lakini hizi sana ndio kwenda kwamba watu wamehongwa. Kama unajua wamehongwa, si unaenda mahakamani? Wamejitahidi sana, hatuna ushahidi. Na mimi huwa sitaki kuzungumza jambo ambalo halijasimama, halina ushahidi, halina evidence. Unamuunga ngapi Mtulia? Unamuunga ngapi Dr. Mollel? Mimi sidhani kama hiyo ni kweli, si sawa. Kama watu wenyewe wanapima, na ukiangalia hata matokeo ya uchaguzi uliopita, of course chaguzi hizi za marudio huwa hazivutii wapiga kura wengi. Kwa uzoefu wetu hakuna uchaguzi ambao mwitiki unayo.
Hiyo pia analysis tutaiangalia pia Dokta, kwa mtizamo wako, maana yake sasa kama wote wanavutiwa, tutegemee chaguzi kidogo nyingi zitakuja, sio kabla kuingia katika uchaguzi mkuu ujao?
Ziko nyingi za udiwani zinakuja, wako wengi tumeambiwa wanaomba wanakataliwa, sijui.
Dr. Braves, nimekuona ukinukuu maelezo wakati Dr. Bana akiongea, nimekuona ukiandika sana. Kuna jambo lilichukua kwake pengine
Ndio, nianze na kwa heshima kubwa sana. Kuna maeneo ambayo ningependa kutofautiana na mwalimu wangu. La kwanza, sidhani kama inakuwa na uzito sana kusema kwamba serikali kama inafanya mambo mazuri au yale ambao wengine walikuwa wanasema ni hoja inayotosha kuhakikisha kwamba wale ambao wanaipinga serikali hawapaswi kuwepo. Ama nyinyi ambao mko upande wa pili mnasema kwamba mnaweza mkachukua uamuzi tu, yani wa kujiuzuru eti kwa sababu mambo mengine yafanyika. Kama ingekuwa hivyo leo, kwa mfano kwenye nchi kama Uingereza au Marekani, kwenye siku za chaguzi kusingekuwa na ushindani mkubwa, kwa sababu utaona walau viwango vya ufanisi vya serikali zinazokuwa madarakani unakuwa ni mkubwa sana, ambao hauwezi kulinganishwa kwa vyote vile na ufanisi wetu. Lakini bado vyama vya upinzani vinakuwepo, katikati ya hayo vinajenga masuala. Sasa inawezekana kabisa kwamba vyama vyetu kwenye hilo nakubali naye havina nguvu kubwa, havina uwezo mkubwa labda wa kujenga hoja na kuonesha kwamba pamoja na kwamba yanafanyika, lakini kuna sehemu ya pili. Kwa hiyo hili haliwezi kuwa sababu ya kwamba kusiwepo na njia ya pili. Sehemu ya pili ni ya mazingira. Mimi sitaki, nakubaliana naye kabisa, sitaki na tumewahi kuzungumza na wewe ulikuwa hapa. Sitaki kuamini kwamba hawa watu wananunuliwa wanafanyaje. Nachotaka kusema ni kwamba tufike kwenye point ambayo tutaweza kujua upo tofauti mkubwa sana wa maadili na sheria.
kwa sababu halithibitiki.
Ethics si lazima ziwe sheria. Swala la kwamba, na umeona hata kwenye ufisadi, watu wamekuwa wakisema fulani mnasema ni fisadi, fulani fisadi, mbona mjampeleka mahakamani? Hiyo ni sawa sana kusema kwamba kama mtu hajapelekwa kotini basi anaweza kaiba, ili mradi tu sheria iweze kumshika na mkono. Tunachosema ni kwamba yapo mazingira ya kisiasa ambayo hayaoneshi ulazima. Ninachosema hapa ni kwamba chaguzi hizi ni artificial, ni chaguzi ambazo zinajaribu kutengenezwa ili turudi kwenye chaguzi. Lakini kumbuka kwamba tunao muda mfupi sana, na baadaye nitakuja kuzungumza kidogo kuhusu malengo, kwa mfano serikali yetu, vision ya rais kuelekea kule mambo tunataka kufanikiwa ndani ya miaka 5. Kwa tutumia muda mwingi sana katika chaguzi za aina hii na jinsi ambavyo zimeendeshwa, nafikiri hii inaweza ikawa ni shida. La tatu ni mazingira. Kwa kweli ni kweli kwamba mazingira yamebadilika, lakini lazima tukubaliane. Na mimi nafikiri rais wangu Dr. John Pombe Magufuli na wanaomsaidia wana nia njema sana na nchi. Lakini tuelewe kwamba katika historia yetu ndani, kwa mfano ya chama tawala, wapo viongozi ambao katika nyakati tofauti, sio kwa kificho, walinukuliwa na wamenukuliwa katika mazingira mengi wakisema wakati huo kwamba kama uchaguzi utakuwa huru na haki, sisi mjiandae kukabidhi mamlaka. Viongozi hawa wako ndani ya chama tawala hivi sasa. Maanake nini? Nataka unisikilize Faraja. Maanake ni kwamba Chama cha Mapinduzi kinafanya jambo jema. Kiliona kwamba kama sisi tuna mapungufu, kuna watu ambao wako nje ya Chama cha Mapinduzi. Hawa watu wanasema kwamba kuna shida huku. Kwa hiyo tuwaingize kwetu ili watusaidie kutatua masuala haya. Sio? Kwa hali ya kawaida, kwa binadamu wa kawaida unajua kwamba kama wewe uko nje na unasema kule ni kubaya, basi tukikuleta tunaweza ukatupa.
Katika hali ya kawaida. Basi njoo tusaidie
Kwa hiyo dhana mbaya, kwa kama hatutakubali kwamba mazingira haya yanabadilika kwa hali ambayo sio nzuri sana, ni kwamba itaonekana kwamba Chama cha Mapinduzi kiliwachukua watu ambao walikuwa wana maovu wakiwa nje ili waingie ndani wawe sehemu ya ubovu huo, na ili upande wa pili usiwe na nguvu ya kuona maovu haya, kitu ambacho sitakubaliana nacho. Kwa hiyo tunaposema mazingira yamebadilika, mazingira haya tukubali pia kwamba yamebadilika kwenye uhasi. Hili hatuwezi kulikwepa hata kidogo. Yapo mazingira ambayo na katika chaguzi zetu yamejaribu kuonekana wazi wazi kabisa kwamba kumekuwepo na tatizo kubwa sana la mazingira ya kuwa na uwazi wa kutosha, mazingira ambayo ni sawa. Na hili linatupeleka mbali sana Faraja. Swala la kusema uchaguzi ni huru na haki haitoshi. Wenzetu wamevuka katika mstari huo, wamekwenda mbali zaidi. Ni haki, huru na haki, lakini kweli unaweza ukadhibitika kuwa huru na haki. Kwa hiyo haya yote katika mazingira haya ni lazima tujifunze swala. Na mwisho kwa point, kwa nukta hii, katika haya umesikia profesa amesema vizuri kwamba ndio demokrasia yenyewe. Na katika chaguzi hizi umesikia watu wanasema, watu walivyohoji kwa mfano swala la gharama, walisema uchaguzi una gharama zake bwana, demokrasia ni gharama. Lakini nataka kutumia nafasi hii nafikiri kuwaomba Watanzania tufikirie upya hii swala la gharama. Kwa watu ambao wanafuatilia vizuri masuala haya kama mwalimu wangu hapa, watajua kwamba demokrasia inakuwa ya gharama pale ambapo inatengeneza mazingira ya kutokuwa na gharama zaidi katika ambazo hazistahili. Yaani unakuwa na gharama ili usitengeneze gharama zingine zaidi. Kwa hiyo huo ndio msingi. Lakini sehemu ya pili ni kwamba hakuna uhusiano wowote wa kuwa na gharama ambazo ni kubwa sana kwenye uchaguzi au kuwa na gharama ambazo sio za lazima na demokrasia. Mwaka 2007 2008 Kenya walifanya uchaguzi. Gharama ya uchaguzi kwa mpiga kura mmoja ilikuwa ni kama dola 24 mpaka dola 25. Wakati huo huo Ghana walifanya uchaguzi. Uchaguzi wao ulikuwa ni senti 9, yani dola 0.9 ukilinganisha na uchaguzi wa Kenya. Kilichotokea ni nini? Uchaguzi wa Ghana ulifanyika vizuri zaidi kuliko uchaguzi. Kwa hiyo sitaki kuchukua hii hoja ya kwamba kwa sababu uchaguzi ni gharama, basi tunaweza tukaingia katika uchaguzi katika njia yote ile na yakatokea yaliyotokea.
ya gharama. Asante Braves, asante Braves.
Kwa maoni yangu nafikiri itakuwa sio nzuri sana. Ndio.
Dr. Bana, labda kama unataka kuchukua jambo fulani la kufafanua kutoka kwa Braves kabla
Mimi labda tu moja ambalo waliosoma saikolojia ya mpiga kura. Saikolojia ya mpiga kura inaundwa na mambo mengi. Ukiainisha vyama vyetu hivi, vyama vya siasa vya Tanzania, chama kinajitambulisha kwa itikadi, chama kinajitambulisha kwa sera, chama kinajitambulisha kwa ilani yake. Ukizichambua ilani zote za vyama vya siasa Tanzania wanavyokwenda kwenye uchaguzi, maana hilo ndilo litakalo tafsiri mkataba wa mpiga kura na chama cha siasa kilichomsimamisha mgombea. Utaona hivi kinachotambulisha kwa mfano CCM na Chadema kiitikadi na kisera ni nini? Utasema hiki ni chama cha kiliberali, na namjibu Kayoza ambaye vyama kama vya Uingereza kuna chama kina msimamo fulani, ni msimamo wake tangu kiundwe, ni conservative, msimamo wake ni huo, kina wafuasi kama unavyoona wa madhehebu ya dini. Mimi ni liberal democrat, msimamo wangu ni huu. Kina misimamo isiyoumba, na ndio maana unaona kwamba hawasiti kumuondoa kiongozi ambaye anaonekana kwenda kinyume na itikadi, imani ya chama kile. Mimi ni Labour, sera za Labour ziko hivi. Sasa vyama vyetu hapa ukivinyumbulisha, ukavidadavua, utaona kwamba hakuna chama chenye sera madhubuti inayoweza ikawavuta watu kwamba sisi tunajitambulisha na CCM kwa sababu ya imani hii. Sisi tunajitambulisha na Chadema na ACT Wazalendo kwa sababu ya imani hii.
kwa sababu
Utaona vyama vyetu vyote mnazingatia tu ni uliberali mamboleo, uliberali mamboleo.
vinaangalia matukio na mazingira. Kwa nini unasema hivyo sasa?
Na sasa hiyo ndio inayopaga fursa ya kuleta ushindani kwenye chaguzi. Uendi kumchagua mtu, Umchagui Faraja kama Faraja, unachagua Faraja anasimamia nini.
Aliye kwenye chama.
Na Faraja akienda kinyume na yale mambo ya msingi ambayo chama kinasimamia, mnamweka pembeni. Sasa hapa ndio tatizo la vyama vyetu, lakini tunasema tuko kwenye mpito kuelekea demokrasia.
Nikushukuru.
Tutafika pale ambapo watu watajitambulisha na chama kwa misingi ya itikadi, kwa misingi ya sera na misimamo.
Turudi kwenye tukio lenyewe la uchaguzi na mchakato ulivyokwenda. Matukio kadhaa yamejitokeza, na Braves, katika uainishaji wako wa mambo ambayo ulitaka kuyazungumza, ulisema kwamba unataka kuangalia matendo. Kuna matendo ambayo vyama vya upinzani vimeyapigia kelele, sijitaka ulitaka kumaanisha hivyo, lakini nitaka tuende hapo pia. Mpaka gazeti la Mwananchi hapa limeandika kuna gazeti liloandika kwamba wamekataa uchaguzi, eh? Yes, wabunge wateule watamba Chadema haitambui matokeo na wana orodha ya sababu nyingi za kutoyatambua matokeo. Braves, wewe umekuwa ukifuatilia maadili na taratibu na vigezo, masharti, masuala ya uchaguzi. Ni hoja gani ambayo inawapa nguvu Chadema kusema hawayatambui matokeo?
Nafikiri itakuwa si sahihi kusema watambui matokeo kwa sababu ya uamuzi wao wa kuamua kwenda kwenye uchaguzi, wakati uchaguzi mmoja kabla ya huo walikuwa wamekataa kwa mazingira ambayo waliyasema wao. Lakini kuna watu wengine wamewauliza kwamba hata wakati wanaenda kwenye uchaguzi waliuliza ni kitu gani nafikiri kimebadilika. Kwa kusema leo watambui inaweza nikawa ni swala la kukwepa wajibu wa msingi wa kisiasa. Nafikiri mimi nafikiri wanapaswa kukubaliana na matokeo yaliyotokea. Hata hivyo, kukubaliana na matokeo hayo hakuondoi ukweli wa kuainisha masuala ambayo yalitokea.
Hawakuridhika nayo
Kwangu mimi nafikiri kuna mazingira ambayo pia utapata utata mkubwa sana wa kutafsiri vizuri kama ulikuwa ni uchaguzi ama ilikuwa ni zoezi la kuwa na imani, kujua kama watu wana imani na watu fulani. Na hili nadhani litahitaji kujadiliwa vizuri. Ulikuwa uchaguzi kwa maana ipi? Ukitafsiri hiyo tafsiri ya uchaguzi ni kwamba kuna mtu au kuna watu ambao walikwenda kwenye uchaguzi wakaomba kura mwaka 2015, wakapewa kura, wakaainisha masuala ya kutenda. Watu hawa hawa hawakuwa na dosari yoyote ya kisheria, dosari ya kisiasa ambayo iliwasababishia yani madhara ya kwamba walazimike kutoka kwenye vyama vyao ili waweze kutafuta ubunge tena. Lakini kwa hiari wameondoka kwenye vyama vyao. Lakini wakaamua kurudi kwenye uchaguzi kuomba kura watu wale wale waliowapigia kura. Sasa hawa watu wanakwenda kumchagua huyo mtu ama wanakwenda kutafuta, au huyo mtu anaenda kutafuta au kuuliza kama kweli wana imani na yeye kwa kipindi ambacho amekuwa mamlakani. Nafikiri tukifanya progress nzuri sana ambayo haitaondoa huo msingi wa kwamba uchaguzi, kwamba ukweli una tabia kuchukua upande. Kwangu napata shida kujua kama ulikuwa ni uchaguzi ama ilikuwa ni sehemu ya kupiga ya kura ya imani. Sasa hili ndilo linalowatafuna labda upande wa pili, hawa ambao wanasema kwamba hatutambui matokeo.
kura ya imani
Kwa sababu ya mazingira hayo, wao wakaenda kwa uchaguzi na wakatumia nguvu, na ukiwasikiliza kama profesa anasema, walikuwa na matumaini makubwa sana. Kile ambacho kilikuja kutokea ama mwishoni ama mwanzoni, kinapaswa kuambia tu kwamba yale ambayo mlifikiri kwamba hayako bado hata katika uchaguzi huo hayakuwa. Sehemu ya pili, ukiacha hilo, ni jinsi mazingira yenyewe. Tunasema kwamba tunataka taasisi zetu ziweze kufanya kazi nzuri. Nimeona kwa mfano, unaona haya magazeti yanazungumza habari ya kifo cha huyo mwanafunzi, na si magazeti yanasema vile.
cha mwanafunzi.
Ni kweli jambo limetokea na kila mmoja amekiri, tumeona rais akitoa pole, serikali ikitoa tamko. Katika mazingira ya aina hii, unajua kwamba uchaguzi mdogo katika mazingira haya ambayo, kumbuka nimesema awali, ambayo tofauti na huo tuliosema mwaka 2011 au uchaguzi zingine, ni kwamba katika mazingira hayo haukuwa una sababu ya kutengeneza mazingira kuwa kama yalivyo. Kwa utasikia mtu anasema fulani alikwenda kuandamana, ndio maana huyu mtu ndio maana haya yametokea. Lakini kama hiyo ni hoja, basi useme utakwenda na kusema fulani aliyejiuzuru ndiye aliyesababisha uchaguzi huu turudie, kwa ndiye alisababisha. Nadhani huo sio mjadala wenye afya.
Unanikumbusha historia ya Mfalme Juha.
Kwa hiyo sio mjadala wa afya. Mjadala wa afya unapaswa kuwa masuala ambayo yanasababisha Watu waingie kwenye chaguzi wakiwa katika mazingira ya aina hiyo, yaani kuchukua uchaguzi huu ni kufa na kupona. Vitu gani watu walikuwa wanavisema au wanaosema kana walikuwa wanaandamana, sio walikuwa wafanyaje? Kwa nini walifikia hatua hiyo? Nani anapaswa kuwa katikati katika kufanya kazi yake? Ni kweli taasisi husika zilifanya wajibu wake ipasavyo? Zilitekeleza majukumu yake kama inavyopaswa? Hili aliniambia kwamba hawa wanasiasa pia wanapaswa kufanya mambo yao kwa utaratibu. Tuliwahi kuzungumza hapa na wewe kwamba jamii yote itapaswa kuendeshwa kwa utaratibu na itategemea unatokea katika mlengo gani, lakini ni wajibu wa msingi wa yule anayesema kwamba mimi ni free kwa sababu zozote zile, anapoamua kuacha nafasi yake ya kuwa referee katika mazingira yanayoonekana, nadhani ni tatizo. La mwisho kidogo nimwachie, kuna mambo pia ambayo nafikiri kwenda mbele tutapaswa kuyaweka vizuri sana. Umeona kwa mfano watu wanalalamika kwamba wale wanaosimamia uchaguzi wanaoneshwa kwamba wakati fulani walikuwa wamevaa, yani waliwahi kuwa ama wafuasi, wagombea ama watu wa ndani ya vyama na vyama.
Walijitanabahisha hivi, wakajifungamanisha.
Alafu huyo mtu ndio huyo mtu ndiye anayekwenda kusimamia uchaguzi. Sasa sitaki kusema kwamba ukiwa ndani ya chama cha siasa usifanye kazi ya kitaaluma.
Usisimamie.
Hapana. Ni wapi unaweza kuyatenganisha mambo haya mawili? Kwa sababu siasa zinahusu perceptions, na mwalimu wangu atakubaliana na mimi.
Kuchora mstari ni vigumu sana pengine. Ni kura, ilikuwa ni kura mwalimu, au ilikuwa ni kutaka kuonesha imani tu kwamba fulani au chama kinaaminika? Braves anaona mashaka kwamba au ni kama ilikuwa ni
Yote mawili ni sawa na unaweza ukayahoji yote mawili, lakini hatima yoyote, vyama vinaingia kwenye uchaguzi vikijua kuna sheria ya uchaguzi, na hakuna sheria ambayo inaweza ikawa sahihi ikakidhi matakwa ya kila mtu kwa wakati wote. Haipo duniani. Sheria kama unavyoijua inatungwa na wafanya siasa kukidhi matakwa ya aina fulani, lakini zaidi ya yote iwasaidie vile vile kudumisha madaraka yao. Sheria yetu ya uchaguzi iko hivyo hivyo. Sasa kama watu mnaona kuna dosari, mimi sijasikia mheshimiwa mbunge akiweka hoja binafsi bungeni au chama tawala kiwe chama cha upinzani kupinga kifungu fulani cha sheria ya uchaguzi, sijasikia. Na mfumo wetu wa uchaguzi ukiudodosa sana ni mfumo shirikishi. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ina kanuni zinaeleweka kwa wafanyasiasa wote, wagombea na vyama vyao wote wanaeleweka vizuri tu. Sasa unapoamua kwamba mimi nashiriki uchaguzi, ni afadhali hata Chadema walivyofanya kwamba sisi hatushiriki uchaguzi huu kwa sababu hatukubaliani na taratibu, jambo jema, unajitoa mapema. Lakini ukishaamua kwamba unashiriki, na Afrika imekuwa kama mazoea yetu, unashiriki uchaguzi sio tu pale mnapopiga kura. Uchaguzi ni mchakato, unaanza mbali sana. Usifikie mwisho wa kupiga kura, kura hazikutosha, ndo unaanza kusema sikubaliana na matokeo.
afu sasa unajitoa.
Na hiyo ndio tabia nchi nyingi za Kiafrika, ndio tabia ya wafanyasiasa wetu. Hilo lazima
Kuyaka.
tuwatake. Unaposhiriki kwenye mchakato huo, usianze kutafuta visingizio. Usishindwe mpira ukasingizia uwanja. Hapana. Mimi nakubaliana, tume yetu inafanya kazi nzuri, kazi ya kiweledi. Viongozi wetu wa tume ni watu ambao wameaminika. Sijawahi kusikia mtu ananyoshewa kidole sema huyu mjumbe wa tume ni si mwadilifu. Watu wote ni wana sifa zilizotukuka ukiwaangalia mmoja mmoja. Sasa sheria wanayoisimamia ni sheria inayotungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nikushukuru sana
Hawawezi kuipinda, na kama wakiipinda, chombo cha kutafsiri na kutoa haki kipo, tukiendee. Lakini tusingoje siku ya mwisho ndo unatoa kauli ya kwamba sitambui matokeo. Nina imani ni tabia iliyojengeka. Ukienda Kenya, Odinga yatambui matokeo. Ukienda Uganda, Besigye hatambui matokeo. Ukija Tanzania hapa, sina hakika kama vyama vilivyoshiriki, ukiachilia CUF, chama kikuu cha upinzani Chadema, waliwahi kusimama hadharani kwamba wanatambua matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2015. Hawajawahi.
Dr. Nikushukuru sana. Hebu turudi katika viunga vya uchaguzi. Estabela Malisa alikuwa fuatilia kwa karibu sana uchaguzi. Katika moja ya taarifa zake tukaona picha halisi ya matokeo yale na mambo machache kidogo kabla ya mapumziko mafupi.
Na familia ya kifahari yenye mafanikio makubwa katika maisha na biashara. Familia ya Kamal na mkewe Leila pamoja na watoto wao Karim na Yasmini. Ni mfano wa picha yenye nakshi ya dhahabu kwa thamani na uzuri wa familia hiyo ambayo furaha yao inapotea ghafla ndani ya usiku mmoja baada ya mtoto wao Karim kutekwa.
Please, sir, let me go.
Usijihusishe na polisi, la sivyo mtoto wako atauawa. Ujumbe uliobeba siri nzito, siri yenye kuibua maswali mengi kutokana na matukio ya kusisimua yaliyoikumba familia hii.
Listen to me, Kareem. You understand? It was last week.
Haya yote na mengine mengi ya kuburudisha na kusisimua ni ndani ya tamthilia ya Secrets itakayokujia kupitia Azam 2 kuanzia tarehe 5 ya mwezi wa pili, kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa saa 4 kamili usiku kwa tafsiri ya Kiswahili.
Naam, tumerejea tena. Nilikuahidi kwamba tungerudi katika viunga vya uchaguzi. Wakati ule matokeo yakitangazwa, Estabela Malisa alikuwa katika moja ya maeneo ya Kinondoni hapa Dar es Salaam kuangazia kile kilichojiri. Hebu tukumbuke kidogo.
Matokeo hayo ya uchaguzi uliofanyika Februari 17 mwaka huu hatimaye yametangazwa leo asubuhi baada ya kusubiriwa usiku kucha, ndipo msimamizi mkuu wa uchaguzi wa Kinondoni akayaweka hadharani.
Kwa matokeo hayo, kwa mujibu wa mamlaka niliyopewa na sheria ya uchaguzi ya mwaka 2015, namtangaza Mtulia Maulid Saidi kuwa mbunge wa jimbo la Kinondoni. Apokee cheti chake cha kuteuliwa kuwa mbunge. Asanteni na kwa kumsikiliza.
Baada ya kutangazwa kuwa mbunge mteule, Mtulia amewahakikishia maendeleo wakazi wa jimbo la Kinondoni na kuwaahidi kutohama CCM.
Matatizo ya Kinondoni na yajua, na miongoni mwa matatizo makubwa kwanza ni jiji letu la Kinondoni, lazima tuliendeleze, tufanye mji wa kisasa wa Kinondoni.
Mbunge, wamekupa nafasi hii kwa awamu nyingine. Je, sasa unawashaurije? Maana walikupa nafasi hii ukaondoka chama hicho na ukarudi tena katika chama kingine.
Hatukuondoka kama fashion, tuliondoka kwa sababu tunataka kutekeleza na kutatua matatizo yao. Kwa hiyo nimekuja mahala ambapo nitaweza kutatua matatizo yao, hakuna sababu tena ya kuondoka.
Baadhi ya waangalizi wa uchaguzi huo wamesema ripoti kamili wataitoa baadaye kwa mujibu wa taratibu walizowekewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Kwa safari hii tumeambiwa tusitoe taarifa aina yoyote mpaka tumeipeleka tume ikahakikiwe, ndipo tutaweza kuwa na uwezo wa kuwahabarisha Watanzania tuliyoyaona katika uchaguzi huu wa Kinondoni na huko Siha pia.
Kwa kweli watu ni wako mbali kidogo na kituo hiki cha kutangazia matangazo, na mambo yote yanaonekana kwamba yako katika hali ya usalama na watu wako mbali wakiwa wanasubiria matokeo huko waliko.
Estabela Malisa, Azam News.
Haya, shamra shamra zile zilikuwa nyembamba kidogo baada ya Mtulia kutangazwa. Utegemei matokeo kushangiliwa kwa kidogo namna ile. Lakini kubwa ambalo linajitokeza hapa, wachambuzi wanasema ukiangalia matokeo ya uchaguzi wa sasa hivi wa marudio ukalinganisha na kipindi kile ambacho Mtulia alishinda kupitia CUF, tofauti ni kubwa sana ya kura ambazo amepata sasa. Maana wakati ule alipata zaidi ya kura 70,000 dhidi ya Idi Azam aliyepata kura 65,000 kadhaa, alafu sasa hivi amepata kura 30,000.
Idi Azam. 5.
Tunazungumzia kura 40,000 na point kadhaa zimedondoka.
Ndio.
Nipe tathmini yako Braves Dr.
Mimi nafikiri alishangaza sana ili Faraja, kwa sababu hata watu waliojitokeza kupiga kura kwa maeneo hiyo, kwa maana hiyo ni wamepungua sana. Utakujua kwamba ni jimbo ambalo umejiandikisha watu 264,000 hivi. Lakini watu 218,000 jana juzi hawakujitokeza kupiga kura. Ni kama asilimia 83.2 hawakwenda kupiga kura. Kwa hiyo watu wengi pia hawakupiga kura, kwa hiyo usingetegemea mgombea apate kura nyingi zaidi. Lakini ni kwa nini pia hawa watu hawakujitokeza kupiga kura? Nadhani ni hayo mazingira yenyewe, yani jinsi ambavyo watu wanarudi kwenye uchaguzi, mazingira yenyewe ya kwenda kwenye uchaguzi na vitu vyenyewe. Hata hivyo ni kweli kwamba kihistoria uchaguzi wa marudio hauoneshi watu wakijitokeza sana, lakini utaona kwamba kwa mazingira haya hii inaweza ikawa ni sababu. Sehemu ya pili nafikiri wakati mwingine ni vizuri sana tukawa kweli kwa kwetu wenyewe, tukawa kweli kwa taifa letu. Mwaka jana pale Dodoma kulizinduliwa kampeni ya uzalendo ambayo mimi kwangu nafikiri ilikuwa ni kampeni nzuri sana. Kampeni ambayo ilijaribu kurudisha mwenendo ambao ni sahihi. Ikasema kwamba ni kampeni ya utaifa, taifa langu kwanza, sio chama changu kwanza. Tulikuwa tunaserereka, na kwa kweli bado inaonekana katika maana tunaserereka kweli kuelekea kwenye mtu kujinasibisha na uzalendo kwa maana ya chama chake, sio taifa lake. Kama tutataka kujinasibisha na taifa, na utakumbuka hotuba kwa mfano wa Mama Samia, nakumbuka tafsiri nzuri iliyotolewa na Dr. Shein kuhusu uzalendo wenyewe. Nafikiri upo wajibu mkubwa sana wa maadili ya wataaluma wa umma, vyombo vya habari, taasisi za kijamii, viongozi wa kiserikali kukubaliana kwamba kuna njia ambayo sio sahihi, na hii njia kama kweli tunataka kwenda kule ambako tunasema tutajenga Tanzania mpya, tunapaswa kurudi.
Dr. Braves, kwa nini umeleta hoja hiyo ya uzalendo?
Najaribu kuangalia, ukijaribu kuona umesema shamra shamra kidogo, lakini sio tu hapo. Hata unapokwenda kwenye mitandao ya kijamii, ukiangalia watu kwenye makundi ndani ya vyama vyao, utakuta wale walioshinda wanatofautiana, wanaanza kuvutana pamoja na kwamba tumeshinda. Unaona wanahoji, wanasema hapana, kuna kitu hiki hakiendi vizuri, hatuwezi kuendelea kuwa katika aina hiyo. Ni kwa sababu ya mazingira yenyewe. La pili ambalo ni muhimu kutokana na clip uliyocheza ni hili. Mimi kwa heshima kubwa na mheshimu sana kakaangu aliyeshinda kuwa mbunge ndugu Mtulia, naheshimu sana watu ambao wana mawazo tofauti. Nachotaka kusema hapa, wajibu wa mbunge hauwezi kuwa wajibu wako pale, yani hauwi wajibu pale wewe unapokuwa ndani ya chama A. Pale ambapo uchaguzi mkuu unapita, watu wakakuchagua, wote tunafahamu ilani inayotekelezwa ni ya Chama cha Mapinduzi, uwe CUF uwe Chadema. Wajibu wako, mipango ya serikali inasemaje, watu wanatakiwa kufanya nini ndani ya hicho chama cha CUF, Chadema sijui na nini au ST, unao wajibu mkubwa kuhakikisha kwamba maswala yanayopaswa kutekelezwa kwa watu. Kumbuka mbunge sio mfadhili, na hii ni dhana ambayo inajaribu kujengwa kwamba wewe ukiwa na namba ya rais ni kama una namba ya Bill Gates. Kwa hiyo kama wewe ni mbunge ni rahisi kumpigia Bill Gates akaweza kusaidia. Si hivyo. Nafikiri kazi kubwa sana ya mbunge ni uwezo wake wa kushawishi watu, kushawishi serikali, kupigia kelele masuala yanayohusu jimbo lake, na hiyo haikutaki wewe. Mimi ninachosema ni kwamba utamaduni tunaotaka kujenga kwamba wakati wowote watu wanaweza kukupigia kura na wewe ukaamua kwenda upande mwingine. Lakini pia hata hawa ambao vyama vya upinzani, kuna hoja zinaweza kuwa ni sahihi kabisa kwamba mtu anaposema ninyi sioni kama tunaweza tukatekeleza masuala haya, vinapaswa kujitathmini ndani, ni kwa kiwango gani wabunge wanaochaguliwa kutokea kwenye vyama hivi, mfumo wao wa kisiasa unawafanya watu hawa waelewe majukumu yao ya msingi ya kujenga nchi.
Asante Braves, nimepata pointi yako kwamba majukumu ya mbunge hayatafsiriki akiwa ndani ya chama fulani, yanabaki kuwa majukumu yake bila kujali amevaa kofia ya chama gani
Hapana kabisa, unapokuwa mbunge kabisa kabisa. Na nikuongeza kidogo, na ndio maana utamuona hata rais wetu, nimezungumza mfano wa rais, ulimwona rais katika kampeni zake katika ziara zake alifika sehemu akasema anampongeza mbunge fulani aliyeitwa majina ya wanyama kwa sababu alikuwa anatetea maslahi ya taifa. Alikuwa anasema vile kwa sababu mbunge yule alikuwa na fursa ya kuwa na uhuru wa kimawazo, intellectual freedom.
na hakuwa kwenye chama chake.
Hakuwa kwenye chama ambacho rais alikuwepo, lakini alitetea maslahi ya taifa. Rais hata kama hakutoka hadharani kumpongeza wakati ule, lakini alikuwa anafurahishwa na kazi anayoifanya. Hiyo ndiyo kazi ya mbunge.
Asante. Hebu tuende Siha kidogo kabla hatujampa nafasi Dr. Bana kutoa mtizamo wake pia.
Ni tunaonyesha halali zilikuwa hizi, za kwao haramu ni hizi. Tunachofanya ni kuonyesha, ni documentation. Mshindi ashajulikana na wenyewe wana mshindi wao. Kwa hiyo mimi simzuii Mollel kuendelea kuwa mbunge wa Siha. Mimi nachosema tu kwamba Wasiha tuonyeshe kwamba sisi ndo lazimu kwamba tusihangaike kupigana na watu. Mimi nawasihi watu wa pole.
Furaha yangu kubwa ni kwamba watu wa Siha imethibitishwa, kwa sababu mwanzo kabisa niliwaambia watu kwamba uamuzi nilioufanya sio uamuzi wangu, ni uamuzi wa watu wa Siha, na watu wa Siha ndicho walichokitaka.
Pointi hii pia naona inajitokeza ile ile kwamba wajibu wa mbunge hauonekani tu kwa sababu amekuwa katika chama fulani. Wajibu wa mbunge unabaki kuwa wajibu wa mbunge. Pamoja na pointi hiyo, Dr. Bana, na mtizamo wa kile kilichotokea Kinondoni, kwa maana idadi ya wapiga kura na matokeo, kimetokea pia Siha kwamba alizopata ni tofauti sana na alizopata sasa hivi ukizingatia na zile za mwaka 2015.
No, Wasia ni tofauti. Wasia 2015 aliibuka na kura 22,000 na 700,000 hivi na ushei. Na juzi alipata kura 25,611.
Imezidi ya Siha.
Inazidi kidogo. Na mimi hainishangazi sana. Kuna sababu nyingi zinazopelekea watu wachache kujitokeza kupiga kura. Mfano Kinondoni 17% tu ya waliojiandikisha kwenye daftari la wapiga kura ndio wamejitokeza.
Ndio waliojitokeza.
Uchaguzi huu wa katikati watu wanautafakari. Already tayari mna chama tawala, sera za chama hicho ndo zimepewa ridhaa na wananchi, tayari mna rais. Na kwenye ukiangalia ukidadavua sana kwenye majimbo yote ya upinzani ambapo hata halmashauri zimekwenda upinzani, kuna mkakati tu wa kutowapa fursa, na ndizo kisiasa hizo ya kuonekana, ya kujitokeza. Si mkakati, ni mkakati wa kisiasa. Wafanya siasa wanajua. Utakuta meya yupo, lakini mkuu wa mkoa anamwashaini meya. Unayaona tu, lakini sasa ufanyeje? Kwa sababu unachotaka lazima uendelee kuwa na nguvu kidogo ya kuonyesha kwamba upo, na hizo ni mbinu za kisiasa. Lakini hii ya Watanzania wanaopata fursa ya kuwachagua viongozi kutojitokeza si mara ya kwanza. Uchaguzi wa mwaka 2010 ni 42.8% tu ya Watanzania wote waliojitokeza, na ule ulikuwa ni uchaguzi mkuu na ilikuwa ni mara ya kwanza. Sisi tumezoea turnout, mwitikio wa wapiga kura haupungui 70% kwa historia ya siasa za Tanzania. Ni mwaka wa 2015 ambao tumekuja 67%, lakini hiyo ni nzuri sana kwa vigezo vyote vile, kwa nchi nyingi za Kiafrika hata Ulaya. Nakumbuka Nigeria rais aliwahi kuchaguliwa na wapiga kura na mwitikio wa wapiga kura waliojitokeza 26%. Mheshimiwa Ridhiwani kule Chalinze, uchaguzi wa marudio alishinda kwa waliojitokeza ukilinganisha na waliojiandikisha ilikuwa 26.3% hivi. Kwa hiyo hili ni jambo la kawaida katika hizi chaguzi za kawaida kwa historia ya nchi yetu, ya chaguzi za nchi yetu. Na kuna sababu nyingi, hakuna sababu moja inayoweza ikasema kwa nini watu wajitokeze wachache. Katika chaguzi zote za marudio tulizofanya tangia bunge la sita, idadi ya waliojitokeza kupiga kura haikuzidi 50%. Ni 49% kuteremka chini. Kwa hiyo hili kama alivyosema Kayoza ni swala la kukuza uzalendo, wanaotoa elimu ya mpiga kura, elimu ya uchaguzi, elimu ya uraia, kuendeleza mikakati hiyo na taifa letu kuwa na mkakati wa kudumu wa elimu ya uraia. Lakini cha maana katika uchaguzi huu kuna mafundisho mengi. CCM wamejaribu modo yao ya kwamba mtu akijiuzuru chama hiki akarudi kwetu tunaweza tukamsimamisha akashinda. Hilo wameweza. Na hili la dhana mpya hii kwamba rais anafanya kazi vizuri, serikali inafanya kazi vizuri, kwa hiyo naweza nikahama wakati wowote. Kama tulivyosema awali, chaguzi hizi ni gharama. Tunaambiwa uchaguzi wa marudio unagharimu takriban bilioni 1. Nadhani tunaposuka upya katiba yetu, nafikiri hali hii itajirudia tena ya kuanza kufikiria katiba mpya.
Tuyatafakari yote hayo ili sheria zetu za uchaguzi zibadilishwe, badala ya kuwa na huu mfumo wa mshindi uchukua kila kitu, tukawa na mfumo wa uwiano, proportional representation unaweza ukatusaidia kuzuia baadhi ya gharama hizi ambazo tunazitumia. Kwa kweli wakati wa Tanzania wana vipaumbele vingi, zingeweza kuzuilika. Na sasa ili wimbi hili la mtu hapa anapiga mahesabu, je, nitachagulika tena 2020 katika mazingira haya?
Kwenye chama hiki
Kwa nini nisiame sasa? Sasa wataama wangapi? Na tumeshaambiwa kwamba hata hapa Dar es Salaam wapo wabunge wa upinzani ambapo wameshapeleka maombi ya kurudi chama tawala.
ya kutaka kuhama.
Sasa sijui hiyo hali inatufikisha wapi?
Lakini katika mafundisho ambayo tumejifunza hapa katika mchakato wa uchaguzi, Braves amesema kwamba hata ukihama haibadilishi ile job description yako, si ndio?
Haya, we
Kwamba wajibu wako kama mbunge unabaki ni ule ule, kwa sababu hauwi mbunge
unabaki ule ule tu, ingawaje sasa utafanya kazi chini ya nidhamu ya chama.
ya chama kingine.
Ndio.
Nidhamu tofauti. Naam, gazeti la Mwananchi limeandika kifo cha mwanafunzi. Magazeti karibu yote kwa kweli yamezungumzia kifo cha binti wa NIT aliyefariki dunia kutokana na tukio lile la kupigwa risasi. Sasa kifo cha gazeti la Mwananchi likaandika kifo cha mwanafunzi chagusa kila kona. Asema Magufuli ameagiza uchunguzi ufanyike haraka. IGP Sirro aitembelea familia, Ndalichako atoa ubani, lakini Mwigulu atakiwa kujiuzulu kwa uwajibikaji. Polisi 6 washikiliwa. Hizi ni hoja ambazo zimeibuka kutokana na hili tukio. Bravis, tukio hili kwa ujumla unalitizamaje? Naona waziri anashinikizwa kujiuzulu,
Inaweza kuwa ni mjadala mwingine kidogo wa waziri kujiuzuru kutokujiuzuru na masuala kama hayo, masuala ya kuwajibika, lakini nachotaka kusema hapa Faraja, ni kwamba mimi sio muumini wa collective criminalization, kwamba kwa sababu haya masuala yametokea na kuna askari mmoja, kuna polisi mmoja amefanya hivyo au wawili, basi jeshi letu la polisi ni hovyo ama waziri amefanya kazi inawezekana wanaosema vile labda kama kuna mfululizo wa mambo kama hayo unaweza kuunganisha, lakini sio swala tu moja. Kwa hiyo yapo maeneo ambayo unaweza kuwa hawajafanya vizuri, lakini mtu asiweze kuchafua au asionekane kwamba ni jeshi la polisi, lakini hilo linaenda pamoja.
taasisi nzima,
Nafikiri mwalimu hapa amejaribu kuzungumza juu ya mabadiliko kwamba tunayotaka kuyafanya kwenye taasisi zetu, kwenye mifumo yetu ya kidemokrasia. Katiba ya kidemokrasia kwa kweli itataka huko mbele tuendako. Nafikiri Daktari Mwigulu kama anatuangalia, moja ya vitu anavyofikiria ni kwamba jeshi letu la polisi linapaswa kuendelea kuwa police force ama linapaswa kuwa police service.
force and service.
Nafikiri kwamba tunakokwenda huko mbele jeshi letu ndio
Sasa hivi tulilonalo ni police force.
Yote mawili tu ni service vile vile.
nafikiri hii ya service inaweza ikawepo kinadharia tu, lakini ukajaribu kuangalia jinsi architects zetu za kikatiba, za kimifumo, za kisheria, it's not a police service. Kwa hiyo tunapaswa, na kwa sababu jeshi la polisi kuwa police service, yani polisi ya kutoa huduma, ni mifumo yote inavyokuwa imekaa, yani katiba, taasisi zenu na masuala kama haya. Hili nafikiri kama tutalifanya hivi ni kwamba kila waziri atajiuzuru kwa mazingira hayo. Yani haya mambo yatatokea na
Kwa sababu wako watafanya makosa mengi
yatafanyika aina hiyo jinsi jeshi linapopaswa kufanya kazi. Nafikiri haya ni mambo ambayo yanapaswa kufanyika. Lakini la tatu, nafikiri kwenye masuala haya ambayo tumeona yakitokea, tunazungumza kuhusu matukio ambayo yametokea kwa ujumla wake, nafikiri Faraja, tutakubaliana kwamba demokrasia haina maana ya unanimity. Tunaposema demokrasia tuna maana kwamba wote hata kwenye nchi ambazo ni theocracy kama Iran, bado watu wanatofautiana, na hiyo ndiyo njia nzuri ya kuweza kwenda mbele zaidi. Kwa nafikiri hii mipango, kama unasikia, tunafahamu kwamba kutakuwepo na chaguzi nyingi zinaweza kuendelea. Ni swala ambalo mimi maoni yangu nafikiri halina afya. Ukijaribu kuangalia mipango na mikakati ya Rais Magufuli kwa miaka mitano inayokuja, miaka hii mitano, mipango yenyewe ilivyo ni kwamba unahitaji kwa kweli kuwa na concentration kubwa. Moja ya vitu ambavyo rais anasifiwa kwenye majarida mbalimbali, mfano jana nilikuwa najaribu kuangalia jarida moja la Economist Unit nchini Uingereza. Mwaka wa kwanza wa Rais Magufuli alikuwa anasema ni rais ambaye anaweza kuachieve efficiency na effectiveness kwa wakati mmoja, kupunguza kwa mfano gharama ambazo sio za lazima sana.
za lazima.
Una mpango wa miaka mitano, unataka Trilioni 107, unahitaji trilioni 29 kila mwaka.
Asante Braves.
Haiwezekani kabisa tukaendelea kuwa na aina hizi ya chaguzi na wakati fulani ambapo sio lazima na taratibu zikajaza.
Matumizi mabaya. Braves, Dr. Braves, nikushukuru sana kwa kushiriki nasi katika Morning Trumpet, na heshima kubwa kabisa kwa Dr. Bana, mwalimu, mwanafunzi, mwalimu lakini mwanafunzi wa kudumu wa sayansi ya siasa, lakini pia mwenyekiti wa TEMCO. Hii ni taasisi ya utazamaji wa masuala ya uchaguzi, japo uchaguzi huu mdogo hamkushiriki moja kwa moja, japo imekupeni darasa. Nakushukuruni sana kwa kushiriki nasi katika Morning Trumpet. Asante pia mtazamaji. Tumefikia mwisho wa hoja yetu ya leo ambayo imeangazia kilichojiri mwishoni mwa wiki ambao ulikuwa ni uchaguzi mdogo wa jimbo la Kinondoni na Siha na kata 8. Mengi yamejitokeza. Nikushukuru sana. Tuko na mapumziko. TC atakuja hapa na ile live entertainment sehemu ya mwisho ya Morning Trumpet. Mimi ni Faraja Sendegeya, asante kwa kuwa nasi.